Naonyesha namna ya kuturn on two factor authentication katika Facebook. Kwanza utaenda kwenye account, kwenye Facebook yako. Ukishaingia kwenye Facebook utakuja kwenye menu hapa. Ukishaingia kwenye menu utakuja hapa chini sehemu imeandikwa setting and privacy. Utaifungua, utaenda kwenye sehemu imeandikwa settings. Utaifungua, utaenda sehemu imeandikwa personal information. Ukishafika hapo utaenda sehemu imeandikwa identity confirmation. Nitabonyeza confirm your identity. Nitabonyeza hii run ad about social issues or election nini. Nitabonyeza hapo, nita select country, utakwambia choose your country, nitabonyeza select. Unaandika Tanzania kwa unaandika nchi uliopo au nchi ambayo unataka kuifanyia kazi. Hii hapo Tanzania nitaichagua. Nikishabonyeza hapo nitabonyeza next. Nikishachagua nchi nabonyeza next. Wataniletea kwamba sehemu ya kuturn on two factor authentication help protect your account. Cha kwanza sasa hapa kuna option tatu za protect account yako. Ya kwanza ni kutumia authentication app. Hiyo wamekwambia ni recommended. Kwa mfano hii hapo ukitumia hii kuna unatumia application moja inaitwa Google Authentication ambayo ndio hii hapo. Unaingia Play Store au App Store una download Google Authentication. Kwa mfano mimi hii hapa. Hii hapa ndio Google Authentication. Ukifungua hii application kuna code hizo zinakuwa zina run muda wote. Kwa mfano hii ni account yangu ya kwanza Prince Nicholas, hii Instagram yangu Mr Usafi, na hii account nyingine. Kwa hiyo unaona hizi code zinakuwa ni auto generated. Kwa hiyo muda wote ukitaka kulogin unakuja unachukua code ambazo ziko muda huo, unazichukua unaenda unaziweka ndio mtu ana login. Hiyo ni option ya kwanza ambayo ni the best. Option ya pili ni hii ya kuweka text message, yani unachagua namba yako ya simu ambayo utakuwa nayo muda wote. Hiyo namba ndio itakuwa inapokea message kwa kila ukitaka ku login, wanatuma code kwenye hiyo namba and then unachukua zile code unakuja kuziweka. Lakini njia ya tatu ni security key. Security key ni use physical security key to protect your Facebook account. Hizi ni to enter the code. Hii ni mara, unaweka tu mara moja, lakini the best ni hiyo hapo. Kama unaweza ukadownload hiyo authentication, lakini kama huna, no way, tumia hii ya pili ya katikati, text message. Utaweka namba yako ya simu, uta continue. Unakuja na kuuliza hiyo namba ya simu ni ya kwako. Kama ni ya kwako unabonyeza next, lakini kama ni ya kwako utabonyeza hapo add phone number. Hapa utaandika hiyo namba ya simu ambayo unayo, kwa mfano 022 4, kwa mfano kama hivi, nita confirm. Nikisema confirm watatuma kodi kwenye hiyo namba. Wakishatuma code kwenye hiyo namba, maana yake nitazichukua hizo code na kuja kuziingiza hapa. Let's say kwa mfano, wacha nikubali kwamba hii ni namba yangu. Unaona kuna code watatuma kule, or maybe let's say niweke tu hii namba tufanye physical. Tuambia niingize password za hiyo account. Kuna nyingine watakuomba uingize password,